Tulikuwa na coalition ilikuwa inaitwa Pentagon.
Oh, na hii ni Pentagon,
Mlichukua jina yetu.
Hii ni Pentagon Podcast.
Pentagon Podcast.
Si imeanzika juzi after yetu.
Ah!
No.
Hiyo mlichukua yetu bana.
We should sue you guys. Mlichukua jina yetu.
Copyright.
So
Copyright.
But obviously Pentagon is the
Yeah.
leadership yangu ilianza class 1. Nikipetition mambo ya the receipt fee.
So mnataka reduce juu tunalipanga
Nataka reduce to
Ni
3000.
3K manze.
3000.
So mnataka, ngoja, mnataka msikie kutoka kwa president himself. Mta reduce from 3000 to when?
Yeah.
2 2.
To where?
What are you saying? What is he saying?
Kukuwa president wa Kenya itachukua muda, but I'm very sure very soon, as soon as 2027 nitakuwa member of parliament.
Yeah, for real, for real. Woo!
Mimi hata
That's so dear to you.
Yeah.
comrade akinipigia simu hapa hapa Trades, mimi naishi kule juu side za Promise.
Yeah.
Yeah.
Akinipigia simu hata saa 8 usiku hapa Trades, nitakuja.
Wait a minute. Who are you?
Mimi kitu number 1 yenye huwa inanipea stress, comrades. Mimi comrade akiwa sawa, niko sawa. Kama yuko sawa, mimi siwezi lala. Tuta launch pad drive for our ladies. Ukienda pale dispensary utapata CDs zimewekwa. Ukienda hostel, so tuta make sure tumetafuta hata kama ni containers, like hapo kando ya CD
CDs. Kuna
Kuna pad.
kuna place tumeweka
pad.
Wow.
pads.
Hey, that's so thoughtful.
Wow, wow, wonderful.
Pesa like mimi kwa siasa zangu nilispend 257,000.
What? Ulikuwa na investors?
Pull up selector.
Yani
Wanataka kujua una earn ngapi?
hiyo kitu na earn.
Uh-huh.
Yo, what's up, people? Welcome to Pentagon Podcast, where we flow with the vibes. And today we have an amazing person, a special person, and of course, an honorable person, the president of Chuka University, Ben Geoffrey, aka JAKATOO.
Kaka.
Welcome.
Welcome to Pentagon.
Yeah.
Thank you for honoring our call.
Asanteni sana.
Yeah.
Hey, bwana, leo najisikia sijui aje.
Manze, unaona the looks.
Eh?
So many to label.
Check it too.
Naona tumeamua kuflow with the vibe, with his vibe.
Yes.
Yes.
Yeah, and actually basically tulikuwa tumewekea posters pale. Tukawaambia tuta host the president himself and you bring out your questions. Manze, comrade walifurika pale hivi kwa mtandao manze.
I know, I know, I
Man.
They wanted this guest and hadi sisi tulikuwa tunamtaka pia akuje.
know.
Yeah.
Tukuwe na conversation, eh? Tukuwe sana na conversation sasa ya kicomrade. Achana na ile ya ofisi. Najua ukienda kwa ofisi sura ni nyingine. Sasa hadi unaona ana smile kidogo ni hapa na pale.
Manze.
Yeah, let's get it started, manze.
Yeah.
So JAKATOO, wale wakujui Ben Geoffrey ni nani?
Yes. Okay, official name ni Ben Geoffrey Onyango aka JAKATOO. JAKATOO ndio inajulikana sana.
Yeah.
So Ben Geoffrey is a third year student taking actuarial science. And I have served as the faculty representative, Faculty of Science and Technology, but sahi na serve kama Chuka president.
Ooh.
Yes.
Ooh.
Wapi nduru wewe?
The journey. Alafu umesikia the course? Actuarial science.
Oh, kumbe wewe ni mwanasayansi.
Hesabu ni ngumu huko.
Eh?
Yeah.
Najua wengine wakisikia actuarial science wanadhani ni vitu za science laboratory, lakini si hivyo.
Eh? Ehe.
Ni hesabu, unafanya hesabu hata kushinda mtu wa pure maths.
Oh.
Ooh.
Ah, walai.
Yes, so I'm a mathematician.
Oh.
Yo.
So una manage aje kufanya hiyo na pia kukuwa president? Like how are you managing?
By the si rahisi, haitaki mtu lazy. Juu lazima uhudumie comrades na masomo pia iko hapo juu. Kitu ilikuleta shuleni masomo.
Yeah.
So the core business hapa Chuka University ni masomo.
Yeah.
But hatuwezi acha siasa iende hivyo. Angalia mse kama Babu Owino.
Yeah.
Alifanya actuarial science, alikuwa student leader, bado alimanage kupata first class honors. So lazima ubalance. Kama kesho asubuhi niko na cuts mbili, nitafanya na I'm very sure nitapita.
Hey.
Yes.
Yeah, that's the spirit.
Yeah.
Sasa nikuulize, okay, kuna wale wasee walikujua kama kwanza faculty rep, kwanza ulikuwa faculty rep wa nini yetu sisi wote.
Hey.
I was your faculty representative.
Bwana we, kidogo kidogo ashakuwa president, ashapanda cheo kidogo.
Yeah.
So tuseme before ufike kwa faculty rep, eh? So journey yako ya leadership Huko kitambo ilikuwa aje? Juu maybe unajua kuna wasee hukuwa president, kumbe alikuwa president pia huko nyuma before I join.
High school.
Yeah.
So what is your leadership journey? Like ulianza aje ndo ukajua I have to kutafuta hii kiti hivi tu?
Leadership yangu ilianza class 1.
Wa?
Class 1.
We?
Hata juzi nimekuwa na interview na nani huyu msee wa TikTok, this lady Dasha wa kesho.
Hadasa, Hadasa. Ehe.
Niliambia comrades hapo na leo tena nitawaambia.
Ehe.
Leadership yangu ilianza class 1. Nimekuwa class prefect kutoka class 1 hadi class 6. Then class 7 nikakuwa senator upper classes. Kule Nyanza tulikuwa tunaziita senators. It was a very senior position. Hapo juu kidogo karibu fuatane na preso. So nikiwa class 8 nikakuwa school president.
Oh, primary sasa.
Primary.
School captain, school president.
School captain. Yeah.
Oh my God. Ehe.
Okay.
So nikaenda high school. So high school kufika year 1, ni year 1 ama ni form 1?
Form 1.
Form 1 nikakuwa class rep. Class tulikuwa tunaziita aje, class prefect.
Class prefect.
Nilikuwa class prefect. Form 2, form 3 nikakuwa laboratory prefect. Form 4 tena nikakuwa school president.
Ah.
Hey, uko kwa
Oh. Ay,
We.
damu.
okay.
So imagine this is the third time I'm serving as the president.
So umekalia kiti ya presidency mara tatu.
Mara tatu.
Mara tatu.
Sasa mimi naweza join the dots. Next ni gani?
Yeah.
So hiyo ni form 4.
Ndio.
Ehe.
So nikakuja university year 1 nikakuwa class rep na nikakuwa leader wa clubs zingine hapo kadhaa.
Yeah.
Then year 2 ndio nikakuwa faculty representative, Faculty of Science and Technology. Sasa year 3 sahii tena nikajaribu nikakuwa preso.
Prezo akaingia ndani. What a journey.
So journey yangu imekuwa hivyo, na time nilikuwa na vie preso hii ya kampo, like I was sure
Anza.
Wow.
hata kuwin haikunishtua, because nakumbuka nikiwa year 1, preso alikuwa Jasper Withi.
Ehe.
Pale orientation nikikaa kwa tent niliadmire venye Jasper alikuwa, na nilimwambia Jasper siku moja nikifika third year I want to be like you.
Yeah. Ndio hiyo sasa.
Messages ziko hapa, kama wanataka evidence I can produce. In fact, the day I won, Jasper alipost hizo messages kwa status zake.
Uko kwa karatasi.
Oh my God. Uko na hizo message utatutumia tuweke pale.
So nitawatumia hizo messages venye tuliongea na Jasper. Hiyo time Jasper alikuwa preso, mi nilikuwa class rep ya 1.
Ehe. Na ukamwambia nitakuwa hiyo position.
Takuwa.
Na hiyo siku nilitangazwa mshindi, Jasper alikuwa hapo, alikuja kuwitness, kuconfirm.
Wow.
Hii ndio sele nyota yenye ulikuwanga unakataa.
Manze.
Hii hadi si. So leaders are born or made? Lakini ni kuzaliwa.
Some are born, some are made.
Hey.
Yako ni kuzaliwa.
Yako ni kuzaliwa.
Yeah, I was born a leader.
Ah, you are born a leader from class 1.
Class 1.
From class 1.
Prefect.
Yeah.
So mimi hadi niza join the dots after here. Kama si MP, kama si governor, kama
Governor.
Si senator.
Kitu najua, kukuwa president wa Kenya itachukua muda, but I'm very sure very soon, as soon as 2027 nitakuwa member of parliament.
Yeah, for real, for real.
Woo!
Woo!
That's the spirit, my guys.
Amen to that.
That's the spirit.
Yes.
Yeah.
So manifesto yako ni nini kwa Chuka?
Chuka tulikuwa na coalition ilikuwa inaitwa Pentagon.
Hey,
Oh, na hii ni
Mlichukua jina yetu.
hii ni Pentagon podcast.
Pentagon podcast.
Si imeanzika juzi after yetu.
No.
Ah!
Hiyo mlichukua yetu bana.
We should sue you guys. Mlichukua jina yetu.
Copyright. Copyright.
But obviously Pentagon is the best.
Yeah.
Mlishinda tujue hiyo
Yes.
Associated with the winners.
jina. Yeah.
Thank you.
So why Pentagon? Time tuliform hiyo coalition tukapigwa mara oh, we are tribal, mara oh, mambo ilikuwa mingi, but hii ni siasa. Pentagon tuliform juu tulikuwa na 5 big agendas.
Okay.
Oh, wow.
So as a mathematician, 5 Pentagon.
Oh, five figure Pentagon. Wow.
So number 1 manifesto ilikuwa academic excellence. Juu ukiangalia mbona mtu atoke Migori, mtu atoke Kisii, mtu atoke Pwani akuje Chuka University? Ni masomo, si ndio?
Ni kweli.
So academic excellence ingekuja aje? We have missing marks zimekuwa Chuka for a very long period of time.
Yeah.
Na sisi tuliambia comrades tukiingia ofisini hivi tutaanza na hiyo mambo.
Okay.
Sasa naweza ambia comrades wa Chuka University, ukiwa na missing mark ni wewe unataka.
Like umepata, you don't want to speak, umenyamaza kwa room, sisi tutajua aje? So tumesort mingi na bado tutaendelea kusort.
Yeah.
Number two, nimekuwa kwa former regime na tulipetition mambo ya the receipt fee. The receipt fee on Thursday, hii Thursday ya 20th, tunarudi Senate tuone process imefika wapi.
So mnataka reduce juu tunalipanga
Mtaka reduce to
Ni
3000.
3K
3000.
Hey,
manze.
So mnataka, ngoja, mnataka tumsikie kutoka kwa president himself. Mta reduce from 3000 to when?
Yeah. 2 2.
To where?
Siwezi waambia exact amount, but be sure itakuja
Lakini
itapungua.
chini.
Thank you.
Yeah, ifike 500.
Hey.
Ikifika amtakuja class.
But hata before ifike 5 so, sasa unajua ikifika 5 so lazima tuangalie quality ya masomo Chuka.
Yeah.
Tuseme receipt ni 100 shillings. Comrade hatakuja class.
Hiyo tutakuwa tuna fail.
Ah, ni kweli.
Hata kuja
Atasema
Yeah, for
class, atakuwa
after all nikifail
sure.
So
Ntalipa.
nitalipa so.
What is
yeah.
sasa so surely.
100 bob?
So lazima tuangalie hadi quality ya education Chuka University.
Yeah, for sure.
Unajua comrades wengi wanalia kuhusu 3000. Enda School of Nursing and Public Health. Kuna unit ukifail kurudia paper moja ni 7000.
Oh.
Ooh.
Lakini hao unajua hao na mwili yetu hao hawafai hadi kuanguka.
But hiyo inaeleweka. That's nursing. Hiyo ni mwili ya binadamu. Yeah.
Sisi hao wengine bwana tuweke
But sasa tunasema comrade ni comrade.
Unajua universities zingine sijui receipt na kuanga thao mbili ikienda sana.
Ifike 3K, 3K ni too much.
Hiyo ni academic excellence.
Yeah. By the way, kulingana pia na university and everything. Yeah.
Number two, sports. Unajua mi ni number 3 sports.
Number 3. Number 3.
Unajua mi ni footballer, I play position 9.
Yeah.
Okay.
Position
But sasa position 9 mi ni striker. In fact, hii wiki tuko na interfaculty games.
Mbappe. Na
Ah, this
tuingie
wendo namba
week.
pale.
9.
Hii wiki tunaingia.
Uta play.
Nitacheza.
Tutakuja juu yako.
Ah, tutakuja.
Na msisahau last year during interfaculty games ni faculty yangu ilibeba cup.
By the way,
Manze,
Ah,
tulibeba cup.
set to the world.
please. Okay, continue.
Tulibeba cup.
So saa hii naangalia faculty rep wangu Felix Gitonga Philotosh.
Yeah.
Ataibeba tena ama itaenda kwingine.
Aina anafaa kubeba.
So about sports, venye tuliingia ofisini hivi, tulipata kama watu wa sports wako na issues mingi kabisa. Nasikia kuna time wameenda Kakamega wakasema oh, hawataki kurudi, pesa ni kidogo, but tuliwaongelesha wakarudi. So kurudi hivi, the following day tuliconvene a meeting, tulikuwa na vice chancellor and all their issues wali raise, tukaongea, tukaziandika, tulizidocument, zinafanyika sahi. Kama ni uniforms walikuwa wanataka, wanaenda kupata by September.
Oh wow. Mumesikia.
Wow.
Wow.
Mara walikuwa wanasema grao hakuna kuweka maji, sahii maji inakuwa maintained, kila kitu iko sawa.
Sijui nyasi nini. Ndio hiyo.
So lazima tusupport hao watu wote.
Ni kweli.
Yeah.
Kitu ingine hatukusahau eti kuna people living with disability.
Disability, yeah.
Disabilities.
Au pia ni binadamu.
Ni kweli.
Unajua tunasemanga disability is not inability.
Yes.
In fact unaweza pata mwenye ako disabled anafanya better hata kushinda sisi wenye tuko na everything.
Yeah.
So hao watu hatujawasahau. Tumemeet na leaders wao na tunawapangia mazuri very soon. We were to had tulifaa tuwaorganizia sherehe ingine on Friday, but due to many activities in our institution Chuka University hatungeweza. Sasa tumeipush mbele kidogo.
Okay.
Kitu ingine time tuliingia, tulisema comrades lazima wa feel comfortable wakiwa Chuka University. Kama mkifuatilia history ya masomo vizuri, gate passes zili expire jana, 15th ilikuwa jana.
Yeah. By the way, nilikuwa nikukongratulate hiyo lakini sasa ushaleta sema.
By the nini hiyo mambo ya gate pass, tuliingia ofisini wiki ya kwanza temporary gate passes zime expire.
Ndio hiyo.
So unajua umetoka siasa, ujui uanze wapi. That time ulikuwa faculty rep, ulikuwa hapo na VC, but hamko close sana.
Yeah. Yeah.
Maybe kuna vitu zingine unataka kuambia VC but you must go through the president.
Yeah, kweli.
Sasa mi nikaingia nikakaa chini. Sasa mimi ndio preso. Temporary gate passes zime expire.
Zisha expire.
Nianze aje? So kimchezo mchezo nikapigia VC nikamuelezea eti sasa cuts zinaendelea mara huu akubali to extend hii period.
Yeah. Yeah.
Sasa pia mimi nashukuru Vice Chancellor Unajua kitu aliniuliza? Hadi lini?
Eh.
Mimi nikasema, by the way ilikuwa hapo Januari, hapo
Ooh.
But ilikuwa January 30 something.
si Januari, Feb before 20th
That is ilikuwa na expire, oh, ilikuwa na expire kwanza, ilikuwa na expire date 15 February.
Mm.
February. Sasa hapo hiyo 15th February. Sasa kitu ikaniambia nimwambie hadi end month. 2 weeks, si ndio?
Yeah.
Sasa Mungu wangu akaniambia hebu jaribu hapo March katikati. Nikamwambia 15th March. Akasema Jakatoo, hiyo ndio unataka?
Wow.
Sote.
Ay.
So hata ungeweka hata April
Yeah. Hata ungeweka April.
Hata
angekubali.
Is that the best?
ningeweka April bana.
Bwana.
But nitapatana na yeye kesho. Juu sasa Cat2s kuna maleko ameanza kuissue Cat2s na comrades wengine hawana gate pass.
Yeah.
But nimeona progress iko sawa, at least wanajaribu kulipa nini?
Yeah, iko poa.
Kulipa fee.
Yeah.
So kesho nikishaongea na Vice Chancellor, maybe from response yake tutatoa memo ili comrades wajue the way forward.
Mm-hmm.
Yeah.
Mimi kitu number one
Mm.
Mm.
yenye huwa inanipea stress, comrades.
Mm.
Mimi comrade akiwa sawa, niko sawa.
Mm.
Kama yuko sawa, mimi siwezi lala.
Fai kuwa sawa.
They're
Mimi hata
By the way, yeah.
so dear to you.
comrade akinipigia simu hapa Trades, mimi naishi kule juu, size za Promise.
Yeah.
Akinipigia simu hata saa 8 usiku hapa Trades, nitakuja.
Sasa nadhani nishapata mtu wa kupigia.
Hapana sasa
Utakuja, nakwambia prezo nimeinama bana.
mimi nitakuja. Story ya kuinama iko,
Mm.
But then unapatanga hizo calls, si ndio?
kuna mingi sana.
Na text, unaambia, prezo sina kakitu nini, niokolee 7 bob.
Mingi sana. Sasa mtu anajua tu, like anajua eti prezo hawezi kosa hata 10 bob.
Yeah.
Yeah.
Anajua vizuri.
Yeah.
But hebu imagine tuko na around 20,000 comrades Chuka University.
Yeah.
Mm.
Tuseme tu in a day 3,000 comrades wamekutext. Ndio maana mi ukinihitaji sahi, you better call.
Yeah.
Mm.
Mm.
Ukinitext WhatsApp, message yako itaenda huko chini chini chini.
Eh, utajibu.
Yeah.
So ni scroll nifike kwa yako, itachukua muda, then uanze kusema eti nafanya
Itakuwa
Kona
nini?
Na
kiburi.
Niko na kiburi, na ringa,
no.
yeah.
Yeah.
but si hivyo. But ukinicall, mi nikiona comrade ananicall, lecturers wangu wanajua nitatoka nje.
Mm.
Ah, ni hivyo.
Ooh, that's nice. That's being a leader.
Don't we have the best?
Yes.
And nikuulize swali moja, na nimesikia umetaja Babu Owino and something.
Mm.
Kwa hizo interviews.
So huyu hadi saa hii ushataja Babu Owino.
Hadi sahi umemtaja.
So like can I guess labda huyo ndo mentor wako ama
Oh. By the nimeongea na yeye si once si twice.
Ooh.
Tumeongea Babu Owino.
Babu Owino?
Wow.
Tumeongea, is my mentor.
Okay.
Na
Like
Wow.
pia napenda leadership ya youths.
That's nice. Mm.
Si wazee kila time, si
Yeah.
Yeah, sure.
wazee.
By the way, ukiangalia Babu Owino huwa anafightianga like hadi bado akiwa kwa parliament sahii unasikia
Mm.
Kama like sasa saa hii hebu ona hii government yetu eti maths isikuwe compulsory.
ndo ana raise mambo na nini. Ehe.
Hesabu,
Hadi pia
Oh,
mmefanya
Jameni.
nilishangaa like
hesabu.
hesabu.
hata mtu
Jameni.
Though hatutaki kuongelelea hiyo,
alitoa tu hiyo idea. What was he thinking?
Wa?
but mi si expect a professor. Si CS wa
Yo.
Manze.
education ni professor.
Eh.
Eh,
Professor akubali tu ati mathematics si.
Ati maths itoke.
Really?
Sasa imagine maths ikitoka, anamaanisha nini? Hatuwezi kuwa na madaktari, hatuwezi kuwa na engineers because hesabu ni kila kitu.
Mm. Eh.
So nashangaa,
but ama alikuwa anamaanisha like venye tu una choose. Si amesema si compulsory, like unaweza idrop ama unaweza endelea kuifanya.
Mtu wa drop.
but 90%
Sasa watu wengi
Wata drop.
watadrop hesabu.
Sasa
Juu
mathematics watu wata drop.
kama mtu anajua anataka kufanya kitu kama medicine, engineering, actuarial science, sasa anaendelea nayo.
Mm. Yeah.
Na wewe unaenda kufanya vitu kama teaching, English lit, yenye anajua hakuna place anaenda kutumia maths. Sasa anaidrop.
Unajua mtu haezi jua kutoka kwa nini?
Huwezi jua, unaona mimi I was a good student of biology and agriculture. Na hiyo sahii sipati kwa but ilinisaidia.
By the at that time,
Yeah.
Ilinisaidia.
at least unajua kuhusu mwili yako pia vitu zingine za physical whatever whatever, unaona?
So hii mambo ya maths najua itapelekwa parliament.
But that idea was.
Yeah,
Guess what?
Yeah.
Itakuwa kama finance bill last year.
Ni hivyo.
Mbunge ataisupport.
But I think watu most wana disagree nayo. Hii ikipita, hii haiwezi pita.
Na hiyo haiwezi.
Itakuwa tu weird sasa hata ikipita.
Hiyo ikipelekwa parliament itakuwa kama ile finance bill.
Mm.
Mbunge ataisupport maths isikuwe compulsory, atasalimiwa tu kidogo.
Na place
Na huyo ni
Hiyo lazima
amefika ni maths
nani?
asalimiwe.
imemsaidia pia. Place amefika.
Lazima tu asalimiwe.
Pia Kenyans are watching, tutaona wabunge wenye
Yeah.
Wata support.
Watasupport hiyo.
We are watching.
Bwana. Can you imagine a country without
Mi mbunge akisupport hiyo nitampasive tu kaa like.
Duwazi.
Upate ni wa kwenu. Wa.
Bado tu ni duwazi. Like how? Unasemaje maths isikuwe compulsory?
Yeah.
So speaking of that, una plan ku join like the national politics?
Yeah, immediately after shule.
Naanza na MCA.
MP.
No, siwezi mbunge.
MP.
Like now, si.
Ngoja, ngoja. Ai, umesikia?
Okay.
Hawezi kuwa MCA.
Crazy move.
Unajua hii mambo ya MCA unaenda kupigana tu na watu kijijini.
Mm.
Na chief.
Na chief anakuambia, "Oh, huyu alikujiwa, sijui mamake alikuja na yeye." Like MCA imebebanga mambo mingi kabisa.
Yeah.
Sana.
Hebu angalia Evans Muchanga Kiragu,
Mm.
The former president.
President Emeritus, anaenda kuvie mbunge
Yeah. Oh yeah, but then niliona.
Ooh, we wish him the best.
Kikuyu constituency.
Yeah.
Mm.
So sijui wanaenda kulimana na Ichung'wah, sijui Ichung'wah ana maintain, but nasikia Ichung'wah anaweza enda national politics, so tunamwish all the best.
Ah, Ichung'wah anaanguka asubuhi.
Yes.
By the mwenye hamjui, Evans Muchanga ni former president before Ben Geoffrey.
Yeah. Former president.
Yeah.
Ameenda kuvie for Kikuyu MP.
Mm.
Yes.
So wewe ndo next after 2027. 2027 ndo kutakuwa na elections. So utakuwa
So 2027 you will be vying.
Atakuwa analimana na Ichung'wah huko Kikuyu, pia mimi constituency yangu watu wajipange.
Wapi?
By the I'm from Alego Usonga constituency.
Wapi wana
Unaona mbunge wangu ndio amereplace Ndindi Nyoro
Mm.
Oh.
parliament. Sasa yeye ndio chairman wa,
Oh.
Utaenda kumenyana na yeye.
nasikia anataka kukuwa governor. So
Oh, kuna space. Alafu kwanza, by the way, speaking of that, 2027 we will see a lot of youths kuja kuvie.
Yeah.
kitu naweza predict, unaona youths wengi wataingia parliament
Wallahi, for real, hiyo na iko.
Yeah,
2027,
Mhm.
that's for sure.
but 2032 tena watashindwa.
Oh,
Ask
Washinde kwa nini?
Kwa nini?
me why.
why?
Why?
They will misbehave.
Oh, juu mtu amepata powers like
Oh. Uko zile za yo, kaa nimechukua hii.
Imagine mtu wako 25, 24, 23 amekuwa mbunge. Unasikia?
Una handle 150 million.
Anahandle CDF. Unasikia?
Itakuwa.
So ataona tu yeye ndio everything, everything.
Mhm.
True.
Unajua kuna like ukishashika pesa mtu usahau vitu mingi.
Yeah.
Ni ukweli.
Mhm.
So I'm sure 2027 watakuwa wengi parliament. But 2032
But 2032
Wata come back.
unareplaciwa.
Aya.
But we are hoping for the best.
Yeah.
Tuna hope wa lead tu vizuri.
So umesema 2027 uko ballot.
Mi niko kwa ballot 2027.
Thank you.
Tutakuwa kwa campaign.
By the way, pia sisi
Ni mkuja munisaidie bana.
Tutakuja.
tunaona hapa kwa internet,
Tutakuja.
Tutakuja.
mambo yetu hiyo hiyo tuachie.
Yeah, hiyo tuachie. We will do our thing. Hata kama tutavote huko, but we will do our thing.
Tutafanya mambo yetu. Tuta support hapa na pale, tutaongea behind.
Alafu unajua mbunge hujakuwa limited uvie tu kwenu. Anywhere, any constituency
Oh, yeah.
Mm.
You
you can vie.
Ni ukweli.
can buy.
Yeah, okay.
Na hizi campaigns za nini za government of Kenya, like hizi campaigns zinakwanga so crazy, and that's what I saw in Chuka University pia. Like hizi campaigns zenu zimekuwa so serious sana.
For the first time siasa zilikuwa serious Chuka University.
So
Yo.
Na mimi naweza ambia au second year study years, in fact second years, juu sisi sasa risasi zimeisha.
Ni kweli.
Yeah.
Wajipange next year. Sisi tumeacha siasa kwa level ingine yenye iko juu.
Yeah.
Mumeipandisha by the way.
So wasikuje
Hey.
Waiteremshe chini.
waipeleke chini.
Waipeleke chini. Were there like
But ilikuwa
Ilikuwa
any kind of challenge yenye ulipitia kwa hiyo siasa yenyewe?
Pesa.
Woo!
Na mlikuwa tunaona mna campaign na
Prado, by the way, mliona TX?
Walikuja na TX.
Sasa
manze wana campaign na TX.
Prado. Unajua Ben nilimuona pale mbele akiendesha, ilikuwa Mazda.
oh,
Hey.
Alikuwa na CX-5, alikuwa na cruise bwana wiki mzima na ka Mazda
CX5. Oh.
Na mnasema pesa, explain.
pale.
Yeah, tell us.
Pesa shida, pesa nini?
Pesa like mimi kwa siasa zangu nilispend 257,000.
What? Ulikuwa na investors?
Pull up selector.
Sasa mimi hiyo pesa ilitoka mi hadi sijui.
Ah, unajua.
Wewe lazima ukuwe unajua.
Unajua. Unajua.
Mlikuwa sponsored ama nini?
Ukipiga hesabu ni 257.
Ehe.
Hata mkileta kitabu hapa tuanze,
Ni
Mm.
mimi memory yangu iko sawa 257. So by the my mom supported me, my number one supporter.
257,000. Wow. Yeah, by the way, alikujia
Yeah, alikuja siku ya inauguration. My number one supporter. Niko na politicians huko nyumbani, they are my friends, walinisupport.
Yeah. Yeah.
Kuna friends wangu wengi walinisupport, plus savings zangu.
So unaona unajua place pesa ilitoka.
Sikujua, unajua, sikujua.
Ah, uko na expect itafika hiyo amount.
Sikuwa na expect itafika 257.
Yeah.
Imagine kuna time ingine nilipigia mamangu simu hadi nikaacha. Juu kila time like akiona tu napiga anajua tu
Najua pesa
Pesa.
ni pesa. Hadi mi kuna time nilikuwa na feel tu nimemuomba
ya kutosha.
Umemchosha.
ya kutosha.
Lakini kampeni mlipiga.
Ay,
Kampeni
Ah,
mlipiga.
Mlipiga.
mlipiga. Ndaeka hapo hivyo, editor atatuwekea hapo hivyo screens hizo picha muone. Ti
Campaign tulipiga bana.
kuna ma TX manini.
Then siasa, kitu nilirealize na siasa, ukilala tu kidogo imeenda.
Hiyo imeenda.
Opponent ndio hiyo amepita hivyo.
Imeenda.
So you must put the effort.
So tell us about the drama yenye ili happen after wamejua nyi mmeshinda.
After results ama
Okay.
Yeah, after results.
Kulikuwa na vitu mingi.
Tell us before results, that night
Yeah, kulikuwa na lot of things.
Before results,
to election, alafu after that.
Yeah.
Si incident ilifanyika hapa Slota chini ya lami, hapo mwisho wa lami. Sasa ilikuwa Monday. In fact drama ilianza Monday asubuhi. Unajua hii ili ukuwe preso governing council, nyinyi hamtapiga kura. Ni delegates, like mtatuchagua indirectly.
Oh, si tutachagua delegate, faculty reps.
Mnachagua comrades nini au delegates, faculty reps, then top 3 per faculty wanatupigia kura.
Alafu ndio na
So unajua kila mtu ako after delegate.
Oh. Delegate. Oh, okay.
Sasa mimi nilikuwa kule juu side za Koziville. Kidogo kidogo napigiwa simu, opponent amekujia delegate wangu.
Delegate, eh.
Sasa ningefanya aje? Mi nilikuja kuchukua delegate wangu. So mimi nakuanga na wafuasi wengi.
Ya, ni kweli, ni kweli.
So time walisikia JAKATOO ameteremka Slota, wakafanya nini?
Kateremka na
Wakateremka.
Wakakufuata.
yeye
But I know how Luos behave because I'm a Luo. So venye nilifika tu Slota hivi, the first thing nilipigia mapolisi.
Yeah.
Nikawaambia mkichelewa hapa tuta lose lives. So walikuja hapo, but lazima watu walilimana kidogo.
kidogo.
Hapa na pale.
Wengine walienda OC.
Yeah, by the way, it was that
Yeah.
But I hope no one died.
serious.
Hakuna mtu alikufa.
Oh.
It was minor.
Mimi supporter wangu number 1 alipigwa kichwa ikapasuka.
Jeez.
Akaenda hadi scanning ya kichwa.
Wow.
Unasikia? Na siku
Quick recovery.
Politics.
nilitangazwa mshindi, alikuja na hiyo bandage
Na hiyo bandage.
Wow.
kwa kichwa.
Wow.
That's a loyal one.
Yeah.
Yeah.
So after hiyo sani before
Before. In fact
Before the
now the
hiyo siku
election.
after.
sasa after hapo nilikuwa na hiyo Mazda CX-5. Kitu ya kwanza ililala shule, break ya kwanza. Jua sasa hao watu wangeharibu hata gari.
Oh, eh.
Yeah.
So ilienda ikalala shule pale parking kwa security. Then after hapo nikaenda kwangu kitu saa 3 usiku. Nikapigiwa simu, JAKATOO, toka kwako, kuna wenye wanakuja kwako.
Hey.
So mi nikatoka nikaenda nikalala kwingine. So hivyo hivyo, then tukaamka Tuesday asubuhi.
Safety first.
So Tuesday asubuhi tukapiga kura.
The D-Day.
Tukapata by the wenye tulikuwa sure na wao delegates walikuwa 14. 14 sharp.
And
Au tulikuwa na wao room moja after nini results zilitoka. Tukakaa room moja.
na delegates ni wangapi? Juu mko na 14 wote?
Delegates ni 27.
27. So hamkuwa na 13.
Oh, 13.
Hapana, tulikuwa na 14.
14 hamna 13.
Hamna 13.
Si ni 14 13. Like ili
Eh.
So wenye mko sure
ushinde,
Uko
total delegates ni 27.
27.
So the minimum ni 14 ili ushinde.
yeah.
Ushinde.
So imagine niko kwa room na delegates wangu
Oh. 14.
14.
14.
Yeah.
Then delegates wawili like hatukuwa tunajua wako wapi. Huku huku.
Eh.
So au hata hatukuwa hesabu. So wao walikuwa wanaleta tension wakati.
So mlikuwa na 14, wawili walikuwa chini, so 12.
In fact unaona au nini au wawili hata one of them ndio maana watu walilimana hapa Slota.
Oh.
So wao walichukuliwa na mapolisi.
Pole.
Then coalition nyingine they were also strong. Walimanage kupata ngapi? 11.
Oh.
So 14 2 that is 16 11 27.
16.
So imagine uko na delegate wako, ujui kama opponent ashamlipa pesa.
Oh, ako tu
Yeah.
Amemchukua.
pale lakini vote anajua anaekea.
Ako tu hapo.
Hujui,
Oh.
Ako tu hapo.
siri yako.
Vote yako ni siri yako.
Na hiyo ni pesa ngapi wanalipo hiyo mpaka na kudouble cross?
Hata huwa walipwi, unakuwa promised 100,000 na
Wanakutengea.
100,000.
unapewa deposit ya 5K.
Hiyo deal ni mbaya.
Unamaliza kupiga kura, wana reverse
Yo.
Hiyo deal ni mbaya 100 alafu unapewa deposit ya 5.
5.
5K.
Nipe 60K bana.
5K. So imagine nikapata 14.
Sasa kuna mahali tulifungia delegates wetu tukachukua simu zao.
Oh, uh-huh.
So pale tukaomba pamoja hadi wakachukua oath. Oh, I tuseme sasa kama
Eh.
Ah, Eh.
Richi ni delegate. I Richi from the Faculty of Science and Technology do swear in the name of the Almighty Lord that I'm going to vote Jakato as the president and as the vice, na anataja majina.
I Richi from the Faculty of Science and Technology. Hey. Oh.
Imagine umechukua oath na Biblia.
Ilikuwa serious.
Unafika pale, unapiga nje.
Wa
Laana hiyo ni laana by the way.
Bana.
zinakufuata.
Zitakufuata. Sasa mimi mtu alinisave anaitwa Zack.
Eh, mlikuwa serious.
Mm.
Na ni yeye alifanya tukachapwa hapa Slaughter. By that mimi nilichapwa Slaughter. Ta masikio.
We.
So Zack ndiye aliniokoa.
Mm.
Imagine nilipata 14 sharp.
Mm.
Then opponent akapata ngapi? 13. Kama mlikuwa pavi mliona what happened.
Yeah.
Tuliona pia hizo nini?
By the nilikuwa mtu wa kwanza kufikisha 13 votes. Then opponent wangu alikuwa na 12.
Mm.
13 to 12.
13 12.
Then Professor Gadhungu alikuwa IEBC chairperson.
Mm. Eh.
Alikuwa amebaki na kura mbili kwa mkono yake.
Eh.
So imagine mimi nangoja ngapi? Moja, nikuwe mshindi.
Moja. Mm.
Opponent anangoja ngapi?
Mbili.
Na amebaki na kura ngapi kwa mkono?
Mbili.
Mbili.
So kabla tangaze hii yangu mambo ishe,
Roho mkononi.
Mm.
akatangaza ya opponent. Imagine 13 13 akabaki na kura ngapi? Moja.
Moja.
So nasema tu kimoyomoyo, hapa nilikuja tu kuparticipate.
Na 250,000.
Kwani ile courage ya mimi nitakuwa president ilikuwa wapi hiyo siku?
Utaanza kujiconsole.
257.
Mm.
Imagine comrades walikuwa tu sure eti nitakuwa preso, but hawajui kitu nilikuwa napitia.
Eh. Mm.
Unapitia.
Mm.
So hivyo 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 akanitangaza. Mambo ikaisha hivyo.
Wow.
The following day wengine walikuwa police station Chuka.
Mm.
Eti ni mimi nilileta vita wapi? Slaughter.
Mm.
Oh, nikaitwa huko but mambo iliisha. Unajua kaisha. Sasa ikabaki siku ya swearing in. Kidogo kidogo naona mama ananipigia simu. By the alijua results before mimi nimwambie.
Hey.
Okay. Alijuaje?
Unajua like sahii hizi mambo za TikTok.
Oh, eh.
So imagine hata before hapo time ya siasa sasa watu wa umu wako TikTok, si ndio? Tuko strong, coalition nyingine pia iko strong. So at times anaingia TikTok anafuatilia mambo ya Chuka politics, anaona tu hatutaki Jakato, tunataka Carlos.
Wa?
Opponent wangu alikuwa Carlos. Carlos is my good friend. Tulikuwa tunaishi na plot moja tukiwa mafresha. So mama anaona tu hatutaki Jakato, tunataka ananipigia simu ananiambia kwani mambo iko aje?
Tunataka Carlos. Grounding nasema aje?
Najaribu kumuelezea but unajua mzazi huwa tulii sana sana, madhe haezi tulia.
Yeah.
Wa.
So
So speaking of that, kuna, oh, hujamaliza.
nimemaliza.
So kuna swali lingine hapa personal tuliulizwa before, sijui kama utajibu.
Gani hiyo?
Wanataka kujua una earn ngapi?
Hey, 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 hey.
Prezo kitu na earn si pesa mingi.
Sijui haizi sema.
Si pesa mingi.
Wanasema mshahara wako ni ngapi? Kuna hiyo swali iliulizwa na watu sijui 20 ngapi, 21 waliuliza
Iliulizwa na watu kadhaa.
Manzi.
Salary
salary. Okay, basi usituambie exact, tuambie range. Ndo wasijue, najua pia wakijua exact.
Sasa watakupigia
Watakusumbua.
Sema tu range.
simu vizuri.
Sema tu ni over.
Ni less than 1,000
Per month.
per month.
Hiyo ni kando ya allowance.
But spendings zangu zimeshinda 30,000 per month.
Mm.
Hiyo ni kando na allowance.
Allowance na nini nini nini.
Kando na allowance. Unajua allowances pia zinakujanga like mkiwa na event, mmeenda mahali, oh, hapo ndio kuna allowances.
Mm. Yeah. Some. Oh wow.
Okay.
So apart from politics,
Na pia sisi huwa hatuiti salary. Ni tu ka monthly allowance ama ka monthly token.
compensation. Mm.
Ka.
Oh. For being a president.
Yeah. Hadi yao wengine wanapata kitu kidogo kidogo, at least month ikiisha waingie nayo wapi?
Mm.
Kwa nyumba. Juu hao ni wenye wanaacha hadi classes wakifanyia comrades kazi.
Yeah. Ni kweli.
Yeah. Before tutoke kwa politics tuongelee kitu ingine, I want to know like kuna mtu hapo nje ajui what is the essence of KUSA au maji 7 wanafanya nini?
Like, what are the events that KUSA sponsors and maybe they run? What are the expectations from KUSA in general?
KUSA inasimamia Chuka University Students Association. Na ukiwa comrade Chuka University, you are a member of KUSA.
Kusa.
But now we have KUSA leaders.
Yeah.
Unajua kila association lazima tukuwe na leaders.
Kwani viongozi.
So KUSA kila first year akiingia kwa fee yake, akilipa fee.
Mm-hmm. Mm.
Underline that point. Akilipa fee
Hii.
Mm-hmm.
watakata 1,000 first year. Ikuje kwa KUSA account. Kila second year akilipa fee watakata 300 shillings.
Mm.
Ikuje KUSA account.
Account.
Mm.
Third years watakatwa 200 shillings.
Mm.
Ikuje KUSA account. Then fourth years 100 shillings.
Shillings ikuje Kusa.
Mm-hmm.
But mwenye amelipa nini? Amelipa fee.
Amelipa fee.
So huh?
50 years za wakati.
By the way, anafika miaka ya 5 huyo.
50 years.
Nyamaza. Nilikuwa najua
Ni engineer.
Huyo anafika miaka 5.
Katiba inasema hivyo, haija specify hiyo ya wenye kama watu wa electrical engineering wanaenda hadi ya 5 hapo hatuguzi. So kama last year first years walikuja like Chuka waliita 5700.
Yeah.
So kama wote wangelipa fee hiyo sasa 5.7 million should come to our KUSA account.
Account.
But unapata si kila mtu amelipa fee.
Amelipa.
Kuna mwingine ameitwa Chuka University amedefer.
Mm.
Kuna mwingine amefanya inter university transfer, so hajakuja Chuka.
Oh.
So unapata at the end of the day ulikuwa una expect 5.7 million, pesa imerudi chini hadi 4 ama 3 million.
Mm.
So hii 4 ama 3 million hii ndio utatumia the whole year.
Okay.
Unasikia? Na hapa kuna bursaries.
Oh, yeah.
Kwa hiyo 4 million.
Hii bursaries yenye huwa nasikia comrades wanalialia eti yo.
Bursary, nitakuuliza swali ya bursary. Hiyo niliulizwa, nitakuuliza, acha tutafika hapo nikuulize.
Number 2, hii pesa kuna extremely needy students.
Yeah.
Mm.
Tunawalipia mess pale free.
Ooh.
Free.
Chakula.
Wanakula
Lunch, breakfast, supper.
lunch, breakfast, supper.
Wow.
By the way, ukikuwa kiongozi utafeel. Siku ya admission mzazi anakuletea mwanafunzi, anakuachia. Anasema aliitwa Chuka, president akasema tulete nimemleta.
Wanafunzi.
Utamfanyia nini? Uta make sure amekula mess, then lazima apate room shule.
Yeah.
Sasa hizo KUSA ndio watalipa.
Inashughulikia.
Sasa hii pesa hata si mingi.
Mm.
Unajua kama ni yako umepewa sasa, Richi chukua hii yote 3 million ni mingi.
Hayo pesa ni mingi.
Yeah.
Unasikia?
Yeah.
Na hii ndio pesa tuna sponsor nazo hadi nini events za KUSA.
Yeah.
Yeah.
Kama interfaculty games zinakuja.
Kwa hapo. Freshers night.
Sijui kuna freshers night, kuna training ya class representatives.
Yeah.
Mm.
Oh, kuna hizi mental health. Kama juzi tumecelebrate our ladies.
Yeah, it was dope by
Yeah, by the way.
At least hata
Yeah.
the way.
wakipata pad moja moja. Sasa the big question is, nikioga mnaweza nisaidia, nikiorganize ya wanaume nitawapia nini?
Mtapewa nini?
Ngoja, ngoja niongelele.
At least at least.
Hapa ninaongelelea wanaume elfu ngapi?
Yeah, mtapewa nini? Elfu kadhaa, mtapewa nini?
Aki organize, una plan ku organize ama umeniuliza swali tu ukiweza organize?
Na lazima ni organize.
Mm.
Oh, tupewe nini? Kai wanaume, hey, hapa nikanda wa fail.
Juu ya ladies tuliwapea
Hey.
But
pads.
Pads.
nyi mtapewa nini?
Hiyo ndio kitu najiuliza.
Bedhe tutapewa nini?
Mtapewa nini?
Tutawapea nini?
Mpewe marashi.
Marashi hapana. Bedhe anaweza tupe vest.
Hiyo food for thought.
Hapana.
Boxer.
Food for thought.
Hiyo acha wata comment.
Wa comment what they mean.
What a comment.
Mcomment. Wanaume wanaweza pewa nini?
Yeah.
Bedhe mta comment alafu tutamwambia watu wengi wali prefer kitu fulani.
Then soon before semester ishe, tuta launch pad drive for our ladies.
Ehe.
Ukienda pale dispensary utapata CDs zimewekwa.
Mm.
Ukienda hostel, so tuta make sure tumetafuta hata kama ni containers, like hapo kando ya CD
CDs. Kuna
Kuna pad.
kuna
pad.
Kuna pad.
place tunaweka pads.
Wow.
Hey, that's so thoughtful.
Wow. Wonderful.
Yeah. In fact tunatafuta women rep Tharaka Nithi County,
Yeah.
Wow.
tutafute governor au leaders watusaidie hii mambo ya pads.
That's a good initiative.
Mm.
Yeah.
That's a good initiative, manze.
That's a nice one.
Hey.
Yeah.
Man, we got the best.
You are a leader, mse.
Nimesema kitu mara kadhaa, we got the best.
We got the best ones.
Yes.
So apart from politics, like tell us about you, like your hobby, what do you do for fun? Do you have a girlfriend? Yeah, things like that.
Oh. Nianze na gani?
Any?
I'm not dating. Yeah, I'm single.
Why?
Why?
Are you sure?
I'm sure. If I'm lying then watacomment hapo. Mmewahi sikia na date? Mi si date. Niko single. I think I'm the only person in Kusa who is not
He's
We single.
dating.
not dating.
Yeah.
Oh.
Ni mimi.
Okay.
Mbona?
Hatutaki kuingilia za ndani.
Mbona? Mimi kujua mbona.
Sahii huwezi pata genuine love. Maybe msichana atakubali juu ya
Pesa.
Jueni prezo.
position ya. Unajua sitaki kuongelelea story ya mwingine, but ningeingia Kusa na dem, hiyo ni at least. But sasa mimi niliingia tu for
Yeah.
Oh, sasa hata kama tu utajua kama ni wewe anapenda ama ni position,
Ama ni pesa yako.
huwezi, ni ngumu sana, ni ngumu sana.
pesa. Yeah. So
So labda utadate after kampo.
Huwezi jua, hii ni maneno ya Mungu na mpango ya
you know.
Okay.
Mungu pia huwezi jua.
Na mpango yako pia.
Okay,
But nitajua very soon, nitajua.
which type of music do you listen to?
Mimi? Nilikuwa nasikia bongo, siku hizi rumba kidogo.
So wewe ni msee wa Jay Melody na Fally Ipupa.
Yeah.
Eh? Na papa nani? Wewe ndo unawajua.
Acha
Wewe pia ni wa rumba?
Huyu ni wa rumba huyu.
utaniingilia nikijibu hizo swali. So acha tujisijibu.
Then about by the way, mimi napenda football sana. Na support Manchester United.
Okay. Oh, wewe ni wa Man U.
Karibu nikuje na jazi.
Team viewer. We got a Manchester United nigga here.
Yeah.
Si nimewambia nachezanga position
Oh wow.
9.
Yeah.
Oh.
9. Hata hii interfaculty games mtaona.
Yeah. Oh, utapia kwa games?
Lazima utakuwa hapo.
Lazima nicheze.
Hey, president atakuwa uwanja, unaingia first 11 ama unapewa sub.
To be fun.
Hapana, unajua nitaingia second half.
Second half ukuje kukomboa team sasa. Yeah.
Nikuja niokoe timu.
Lakini hamtashinda, mlishashinda last time.
Ah, we shall be there.
Oh wow. Any other question Kenya wasee walikuwa wameuliza? We are winding up, guys.
Kidogo tu. Niko na a burning question. You talked about your manifesto and then ukasema academic excellence. Hapo kwa academic excellence kuna vitu kama academic trips.
Excellence, yeah. Yeah.
Recently I saw the engineering students walienda a trip, but there are other faculties that they are not organized for the trips. For example, our faculty, science and technology.
Which is your faculty?
Hatujaenda trip. Yes. Which was your faculty?
Yes.
So
So,
It is. Si bado wako hiyo faculty.
I'm still there, yeah.
Yeah.
yeah. Na huku Kenya tuko na Microsoft nini?
Kuna Google.
Kuna Google. Like, why aren't we being organized hizo nini, hizo tours pia sisi tuende?
Hata waende kwa hiyo industry waonyeshwe this is how the working space. Unaona watu wa tourism, let me give you an example.
Yeah.
Watu wa tourism walipelekangwa sijui ni Mombasa ama ni wapi kuona hiyo nini.
Yeah, Faculty of Environment, yes.
Haya, wase wa engineering wakapelekwa Olkaria.
Yeah.
But ya tech sijaiona, ya science and tech sijaiona.
Is there?
So sijui unasemaje.
Wameenda even actuarial science for years, wameenda trip Nairobi last week but one. I think yetu ni end of this month.
Kutakuwa na ziko.
Ziko. Vice Chancellor amesema students lazima waende academic trips.
Ziko kwani tukishi.
Sasa shida ni moja, kila msee anataka aende Mombasa.
What?
Hiyo ndio shida.
Hiyo ni academic kweli.
Kila mtu anataka aende Mombasa. Unasikia maybe waende farm ingine Nanyuki, wao wanaandika barua waende wapi? Mombasa.
Mombasa.
Tuangalie hadi coast. Unasikia? Coast.
Kweli, kweli.
Than kwenda Mombasa, si muende karibu, at least mpate trips mbili inasema.
Ama mwende wengi.
Yeah.
Ama muende wengi.
We, kweli. Yeah.
So trips mtaenda, I think mnaweza confirm na chairs of your departments zinakuwa arranged, mtaenda.
Oh, kuna swali
Alafu pia hatuwezi beba tu, like, let's say
Mtaenda. Mtaenda, umesikia?
Microsoft.
Rich unafanya biomed. Hatuwezi beba tu biomed from year 1 to year 4.
True.
Tuwapeleke once.
Enyewe.
Saa zingine
Easy.
Yeah. But at least tuende tu.
But mtaenda. Academic excellence, that was number 1 manifesto.
Mtaenda, mtaenda.
Wow.
I'm waiting to go to a tour. Na nikienda nitafilm niwatumie.
Yeah.
Mtaenda.
Yeah.
Kuna hii swali ni karibu nisahau.
Swali ya bursary. Na swali ilikuwa hivi, acha niseme exact.
Mm. Mm.
Which criteria do you use kupeana bursaries?
Mm.
Cause wase wengi wameapply, wanaenda wanachukua form wanajaza, but unapata msee bado ako na shida and everything, jina ya pi ina pia jina ya mtu mwingine.
Mm.
Which criteria do you use kupeana bursaries?
I was in the last regime and I'm a truthful man.
Say the truth.
Wenye wali issue bursaries, they did a good job. Sikiza, hiyo before bursary itoke, like kukagua, unajua, kuangalia ni nani amequalify, nani, ili uqualify lazima ukuwe na fee balance.
Mm.
Yeah.
Unasikia? Then ukiwa na fee balance ya 1000 na tuna issue bursaries za 3000, hakuna venye tunaweza kukupea 3000 na kuna student mwingine ana lack. So tutakupea tu hiyo 1000 umalize.
Oh.
Hao watu walifanya kazi safi, but we have some funny characters walikuja wakaingililia hii process. Wakasema sijui, oh, they have some extremely needy students from sijui wapi.
Mm.
So hiyo time walipewa chance, ndio maana mliona tribe moja.
Sasa wanaleta watu
Oh.
Yeah,
wao.
Actually kuna hiyo jina.
maybe somebody maybe nilisapotiwa na Wajaluo, so I want to give it back to
Ilikuwa tu.
Wajaluo
Wajaluo. So mi naambia comrades, bursaries zitapeanwa under my regime.
Mm.
Watapata the highest amount ever.
The highest amount.
Yeah.
Wow.
I better spare my salary, my monthly allowance, na comrade amepata bursary afanye mtihani.
Manzi. Manzi.
Number 2, students wengi watapata.
Yeah.
Hakuna haja nipatie student moja 5000 na wakue around 50 than wapate ngiri tatu tatu na wakue kila mtu
Wengi.
wengi.
afanye nini? A benefit.
Yeah. Yeah.
Mimi mambo ya sijui Wajaluo, mambo ya mimi ni Mkikuyu or tribal thing, not in me.
Hapana.
That's nice.
Yeah.
Comrades are watching. Ikifika hapo September, October, in fact mi bursaries zangu nitapeana mapema. Hakuna haja ningoje semester end semester.
Mm.
Afadhali niwapatie bursary mapema, wapate gate pass waende classes.
Uende class.
Yes.
Mtu pia jipange ajue nimeshalipiwa hii, so I have to pay this.
Yeah.
Mm.
You're a great leader, manzi.
You are
Yeah.
Tunaingia hii wiki.
we are hoping vitu kila kitu yenye umesema hapa you will implement.
Yeah.
We will watch you and we will tell you guys.
Na tuna hii wiki mu expect results.
Okay.
Watoto.
Oh.
Results pia zinakuja, they are ready.
Okay.
Yeah.
Thursday tunaenda Senate hapo jioni ama very early in the morning on Friday.
Mm. Mm.
Results ziko hapo.
Sawa.
Wanasemanga aje? Unamea ulichokipa ama ni gani?
Unavuna.
Unavuna uli.
Unavuna. Unamea.
Unavuna ulichokipanda.
Ni Mjaluo.
Unajua Kiswahili kidogo.
Tunajua yenu ni kizungu. Yenu hadi interview tungekuwa tunafanya fully English.
By the way.
Full English.
Mm.
Wow, wow, what a great leader manze.
Yeah.
Alego Usonga manze. You've seen the leader that we have right now, yeah?
Swali gani imebaki?
Umeexhaust.
Any other question kenye ilikuwa burning kwa watu?
Kuna swali?
Mm.
Ni gani ile wengine uliulizwa from the poll?
Ashajibu. Niliulizwa ya gate pass amejibu.
Oh, oh, ya gate pass amejibu.
Kuna ingine ni naweza address students useme eti KUSA leaders wanapewa marks.
Okay.
Oh.
Oh, by the way wanasema ati mnapitanga tu.
Yeah.
Yeah.
Tunapitanga tu.
Mnakiwa ma A.
Ma A. Si hivyo.
Mm.
Ukipita unapewa marks. If you fail, umefail.
Okay.
Una fail.
Umefail. Kama mimi mtu akisema na huwa napewa marks, by the way ajui kitu yenye anasema. Juu mimi nikiwa free huwa nashinda library.
Wow.
Come see my cats.
Mm.
Na perform. Na hata wewe ukipewa marking scheme na kati yangu uremark, utanipea kila kitu.
Umeperform. Uko sawa. Manzi.
Ooh.
So as a leader lazima ulead by an example.
Yeah. Yeah.
Mm.
Hakuna venye unaweza kuwa unapata soup, unapata zero na una lead mwenye anapata A.
Eh.
Yeah.
Ndio maana unaona time ya elections, number one qualification, you must have a minimum of 60 points. I mean, si maximum, minimum 60 points.
Oh. 60. That's a B and above.
Hata ukikuwa na 59.9 unakuwa disqualified.
Me and What?
Wow.
That's serious.
Yeah. So
Oh, pia sio wako huko mbele pia masomo wako sawa.
Masomo.
we lead by an example.
Oh, yeah.
Ooh, that's nice.
That's awesome.
Oh, so kuna hii issue ingine by the way pia wanafunzi like comrades wengi sana wamecomplain about gate pass.
Mm.
And the issue about gate pass was like wakifunguaga shule on January, They like wanapanga line sana.
Sana.
Mm.
Like from date, maybe kama tumefungua date 4, unapata within labda hata 2 weeks or up to 3 weeks bado ni line, kupambana line kule pavilion ndo wapewe gate pass.
Line to your gate pass.
And unapatanga hadi wanafunzi wengine hadi wakuji shule mapema juu wanajua already, unaenda shule mapema kufanya nini? Utaenda waste two time.
Yeah.
Eh.
So unapata mtu anakuja maybe hadi Feb ndo hiyo line hadi ikuwa imepungua pungua. So I had this idea, what if kureduce hiyo line and everything,
Mm.
si finance wako na majina zetu and our records and everything.
Mm.
The reason why tunapangaga line pale kwenda kupewa gate pass ni fees and everything.
Juu ya face.
Na unaendaga pale unawapea detail, wana access kama umelipa fee
Wanaangalia kama umelipa.
Kama hujalipa.
ama kama hujalipa. So what if the finance juu wako na details zetu, hadi sasa nikienda finance niulize deni yangu wataniambia kama nimelipa ama sijalipa. What if the finance wakuje wakae chini wafanye hiyo data ya wanafunzi wote, maybe let's say wanafunzi wa actuarial science, wakuje wafanye hiyo data yote, watu wamelipa fee watengenezewe list yao juu wako na hiyo data, si ndio?
Mm. Yes.
Watengeneze list ya watu wamelipa fee ndio hii, watu wajalipa fee ama watu wamelipa partial ndio hii.
Mm.
Si wako na hii list, maybe ya watu 50 wamelipa fee yote, wapeane waandike permanent gate passes, waandike juu wao ndo wanatuandikiaga bado, waziandike chini, waziandike zote, waeke kando.
Eh.
Wa hii list ingine ya permanent waandike, waeke kando, waitie class reps, wakuja wawaite mkutano, class reps wa actuarial science, ndio hizi gate passes zenu, venye student IDs zilikuwa zinakuwa
Both.
Yeah.
issued, wapeane on a single day
Mm.
Hiyo kitu itakuwa imeisha.
or even one hour. Wakuje tu ni jina unatajwa, unapewa gate pass yako haraka tu, na hiyo story
Unapewa.
By the ita save time
inaisha.
Mm.
na pia classes zitaanza mapema ili tumalizane na semester mapema, si ndio?
Ukweli, yeah.
Exactly.
So on Thursday tunaenda Senate, we will table that issue, then we will release a memo. Wakikubali tutafanya hivyo, but
Mm.
Sawa sawa.
tunaenda Senate on Thursday, tuta table hiyo issue.
Okay.
Yes.
Okay, ni sawa.
Yeah.
Thank you guys.
Wallahi.
Munini. Asante sana kwa kukubali kukuja kwa interview. It has been an honor hosting you.
Mm. Yeah.
I think we should have another episode tukiwa na yeye.
Mm.
Sasa ile wakati anaenda kukafunga sasa.
Yeah, ndio tuangalie kama amefanya, amedeliver.
Akimaliza tumpige check.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Kama ataenda kufanyia watu wa Alego Usonga kazi.
Hapo Oktoba, November nikitoka regime, maybe mtaniita.
Ah, tutakuita, lazima tukuite.
Tutakuita. There's no maybe. Tutakuita.
In fact, hata kama ni public baraza, tuite comrades wote pale Pavilion Grounds na board. I like, napenda kitu Ishungu alifanya siku moja.
Mm.
Ishungu alifanyia watu wa Kikuyu kazi hadi akaita kila mtu shule, akaandika manifestos zake.
Mm.
Si ilikuwa number one, nimefanya ama sijafanya? Tick, tick.
Mm.
Ba okay.
Si last year alienda no post.
Mm.
I think I have an idea.
So we'll do that.
Mm-hmm.
President amesema tukuwe na baraza. I think we should have a live show to record live na comrades wako, tuite comrades kama 50 ama so.
Yeah.
Na si mimi pekee, all KUSA leaders, each and every docket.
Leaders wote. I think we should arrange that.
Kama wewe ni vice chair,
Kuja hapo mbele.
Mm.
umefanyia nini watu?
Umefanya nini?
Eh.
Kama wewe ni faculty rep, umefanya nini?
Umefanya
Sisi ni timu moja,
sasa manze
We will.
kila mtu afanye kazi
Afanye
kazi yake.
yake.
kazi yake.
Come November.
Kama November.
November. November.
So guys, if you don't want to miss that, subscribe.
Yes.
Ni hivyo.
Subscribe, comment. Tuambie anything you think about what you've done today. Yeah, just comment.
And thank you for coming, Mr. President.
Mm.
And tukimalizia tunataka upeane your last comment tufunge show.
Mm.
And yeah, it has been an honor, by the way, hosting you.
Yeah.
Mm.
So your last comments to comrades, ule mwanafunzi ako pale anakusikiza, mwambie maneno.
Closing remarks. Mm.
Okay. To comrades Chuka University, you placed a bet on a right guy. Hamkubahatisha. So sisi tuko ready, kazi tutafanya. Sisi ni wachapa kazi, si mimi pekee. In fact, mi siwezi hii kazi peke yangu.
Mm.
But you gave me a strong team na tunafanya kazi already, kazi imeanza na tutaendelea na kazi. Hii kitu naweza waomba mtupe tu kazi rahisi, tuwafanyie kazi.
Yeah.
Come November, you will see.
By the November we'll have a live show.
Asanteni.
We will. That's a promise.
Thank you guys.
Asanteni sana.
Adios. Asante kwa mheshimiwa.
Hey Baba, Olodumare, my one and only, the giver of life, iko tunanapa. Mesimama 'cause uko na mimi, you never let me go.